Naam. Habari za leo ndugu mtazamaji na msikilizaji. Basi kama ndio mara yako ya kwanza, ninaomba uweze kusubscribe chaneli yangu hii. Basi moja kwa moja utakuwa umeungana na masomo yangu na vipindi vyangu mbalimbali. Basi nayeleta masomo haya ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Basi natibu Tanzania, natibu na nchi zote na dunia nzima na ulimwengu mzima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Ndugu mtazamaji, unaweza ukanipata katika namba zangu zile zile za simu, ukaandika alama ya kujumlisha 255 745 38 2890, au namba hiyo inapatikana WhatsApp, pia inapatikana na Imo. Au pia unaweza ukanipigia 06 57 86 14 28. Pia unaweza ukanipigia kwa namba ya Kenya Safaricom alama ya kujumlisha 254 717 979806. Tuna ofisi zetu zifuatazo. Tuna ofisi maeneo ya Kenya, maeneo ya Nakuru Stage. Unaweza ukapata msaada pia kwa mahitaji ya dawa mbalimbali. Na pia tuna ofisi maeneo ya jijini Mwanza, maeneo ya National, na mara nyingi napatikana maeneo hayo, unaweza ukapata msaada zaidi. Na pia tuna ofisi maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana, pia unaweza ukapata msaada zaidi kwa dawa yoyote, basi unaweza ukatumaniwa. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya safari zangu za hapa na pale kutoka nchini Kenya, maeneo nilikuwa maeneo ya Eldoret, na nikawa maeneo ya Nakuru, na nikawa na maeneo ya Busia ambao ni Kenya na Uganda. Baada ya kumaliza matibabu, basi nimerejea nchini Tanzania. Wakati mwingi unaweza ukanipata, maana nakuwa busy, wakati mwingine niko nchi zingine, nakuja natoa huduma na huku na kule, natibu sehemu tofauti tofauti kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi leo mtazamaji na msikilizaji, mbele yetu hapa utaona nilifundisha somo linalohusiana na salisali, lakini kuna baadhi yenu wamefanya na matokeo wameyaona na wameweza kunijulisha walichokumbana nacho. Sana sana wakina mama wanakuwa ni wawazi wanachokumbana nacho. Niliwaambia lile swala ni swala ambalo sio la kitoto, ni swala zito na inabidi ufanye na utapata kile unachokifanya kwa imani na mambo yataenda vizuri. Endeleeni kujaribu, endeleeni kufanya na mtafanikisha kile unachokitafuta bila shida, bila masharti. Lakini usiniulize dokta, nije kwako nifanyie. Mimi huo muda wa kukufanyia sina. Fanya mwenyewe, ndio maana nawafundisha elimu, mfanye wenyewe, mjitibu. Pale ambapo itakuwa imeshindikana, basi unaweza ukaja nikakutibu, lakini sio masuala ya kutoa mali. Mimi sitoi mali. Anayetoa mali ni Mwenyezi Mungu. Wewe fanya vile njia ninazokueleza zifanye, zitakusaidia. Na pia ipo siku nitakufundisheni faida kwa wale wanaokaa baharini, namna gani ya kuvuta viumbe wa baharini. Basi endeleeni kusubscribe channel hii kwa maelezo zaidi, na wale ambao mnaniuliza masuala mbalimbali ya pesa, sijui nini, fanyeni zile ninazowaeleza. Basi na wale wanaotaka kujiunga na vyama hivyo wanavyovijua, na kila siku nakataza jamani, mimi siungi vyama, sina mahusiano na Freemason. Watafuteni huko, mmekuwa wengi mno. Unaona watu wengi mmekuwa na tamaa sana, hamtaki kufanya kazi, mnataka vitu vyepesi. Sasa vitu vyepesi ni kazi ya maajabu sana, na ni vitu vyenye shida kubwa. Wale mnaotaka maisha mepesi mepesi, mnataka laini tu kuteremka. Tumieni akili, mfanye kazi, mtapata na Mwenyezi Mungu atakupa. Bado hujazeeka, bado ni kijana, jitume kazi, safisha nyota, tengeneza mambo yako vizuri na Mungu atakujalia, utapata tu. Usiwe na tamaa, usiwe na haraka. Mambo mazuri hayahitaji papara haraka, ni taratibu taratibu kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Pale unapokosea urekebishe, itengeneze, mambo yataenda vizuri. Shukrani sana kwa wale mnaonielewa. Basi hii ni dawa ndugu mtazamaji. Dawa hii ni dawa nzuri sana. Ni dawa nzuri. Dawa hii inatumika kuoga, inatumika kuchoma, inatumika kujivusha. Dawa hii inaua uchawi. Kuna uchawi unaweza ukasikia vitu vinatembea tumboni. Unasikia kama ni nyoka anatembea tumboni au yai linazunguka tumboni kwenye kitovu. Na wakati mwingine unaweza ukasikia tumbo na jaa, tumbo au vitu vinakukata kama wembe. Wakati mwingine unaweza ukasikia miguu inauma kama unachomwa sindano. Ni dawa nzuri sana kutumia dawa ya namna hiyo. Pia unaweza ukasikia wakati mwingine kichwa kinakuuma sana. Dawa hii ni nzuri pia kutuliza kichwa kinachokuuma, kiwe cha majini, kiwe cha mizimu, kiwe cha uchawi. Basi hii dawa ni nzuri pia. Dawa hii inaondosha mikosi, inaua uchawi katika sehemu ya kazi, biashara, inasafisha mwili wako ambao unapata pesa zinakuwa zinakukimbia. Kila ukifanya biashara haiendi, kila ukifanya unarudi pale pale. Basi pia nitawaleteeni masomo ya elimu pia ya nyota, ili ujue nyota yako inahitaji ufanye nini, siku zako za bahati, masuala yako ya bahati, namba yako ya bahati, biashara gani ufanye, kazi gani ufanye, ili nyota yako iweze kukusaidia ukafika pale ambapo inatarajiwa. Nyie endelee kufuatilia. Dawa hii ni nzuri sana kuoga, kuchoma, kujivusha, basi inafanya kazi nzuri. Hii ni dawa ya mchanganyiko. Kuna dawa inaitwa Hundula iko ndani, kuna dawa inaitwa Kamile iko ndani, kuna dawa inaitwa Imuja iko ndani. Dawa hizi ni nzuri sana kuoga, kusafisha, kuua kesi na dawa ya kulani. Basi ni dawa nzuri sana kuoga, kuchoma, kuvusha, kufuza ubaya, kulani wabaya, kulani wachawi. Kama kuna mtu anakutengenezea ubaya, basi dawa hiyo unaweza ukaitumia ukaioga. Kwa yule anayekuloga kama humfahamu au humjui, basi yatamrudia yale anayoyatengeneza. Mtu anataka Sharifu adondoke ashuke chini, anakuwa yeye ndo anashuka chini. Mtu anakusemea ubaya wowote kwenye chungu, kwenye mafiga, kwenye wapi, basi namtandika mwenyewe, huyo ndo anashuka, wewe unazidi kupanda tu. Na nikufundishe kitu kingine ndugu mtazamaji. Ukiwa una mizimu, ukiwa una wahenga wa kwenu, una maruhani wa kwenu, mtu hawezi kukushusha chini ukijua kuwatumia. Hata atwange maji kwenye kinu, atakuwa anaimba mpaka anachoka. Atafanya kila njia, hazitawezekana. Ni vizuri kufanya mahusiano mazuri na wahenga wa kwenu ili waweze kukusaidia kukupa mali. Wahenga ndio wanaleta mali. Ukijua kuwatumia, basi nikupe mfano. Unaweza ukachukua njiwa, ukanunua njiwa, ukawa unamfuga au kuku, unawarushia mtama, mahindi kila Alhamisi na mchele, unanuia unavyotaka. Unatoa sadaka, ukishanuia ukamaliza, nenda katafute mayatima, kawagawie sadaka 200, 300, wape yatima yote au mtu asiyejiweza. Hao ndio wanakupa mali haraka sana. Ukifanya masuala ya namna hiyo kwenye maombi yako, kwenye mambo yako yote, kazi zako, biashara zako, kazi zako zitakuwa zinaenda vizuri, mikosi itakuwa inakupita mbali. Ukiwapa sasa hiyo, ukinuia unavyotaka, Mwenyezi Mungu atakujalia na mambo yataenda vizuri. Saidieni mayatima na wasiojiweza, na Mungu atawapa mambo mazuri na faida kubwa sana duniani na ahera. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Yaani kufuatilia chaneli yangu hii. Kwa wale wote mlikuwa mmenikosa, basi niko hewani kwa maswali na majibu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Shukrani.